Maneno ya Abdullah ibn Abbas. Na amesema hayo Ibn Abbas lima rawa, kwenye simulizi aliyosimulia Ibn Abbas, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dhakara ummatahu faqala, alikaa siku moja akaukumbuka umati wake, mambo wanayoyafanya, mazingira wanayokabiliana nayo ya akhera, kaukumbuka umati wake, halafu akasema Allahumma ummati ummati, wabaka, e Mola wangu, umati wangu, umati wangu. Halafu mtume akalia. Si unaona mambo yetu tunayofanya hivi Waislamu, lakini wazembe, hayo ya kheri hatufanyi, ya shari ndo tunayavagaa mno, na mtume anajua tabia zetu. Kwa hiyo kakumbuka umati wake, halafu akalia. Faqala Allahu, mtume alipolia Allah akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, hebu nenda kwa Muhammad. Allah akamwambia Jibril mbinguni huko, Muhammad analia Maka pale kwao. Akatumwa Jibrili akamuulize, idhhab ila Muhammadin, hebu nenda kwa Muhammad, wasalhu, kamuulize, ma yubkika, kamuulize Muhammad kinakuliza kitu gani, mbona unalia? Mola wako kanituma nije nikuulize unalilia nini? Wa huwa alam, Allah anayemtuma Jibrili aje aulize sababu ya kilio, yeye mwenyewe anajua sababu. Kamtuma Jibril kamuulize Muhammad unalilia nini? Wa huwa alam, na yeye mwenyewe Allah anajua kinachomliza mtume wake. Faata Jibrilu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wasaalahu, Jibrili akaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza alichotumwa kuja kumuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah bima qala, mtume akamwambia alichosema na kikamliza. Faqala Allahu, kwa hiyo Jibril kaondoka karejesha jawabu baada ya kuuliza swali akapata majibu yake, kapeleka majibu. Faqala Allahu, Allah akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin wa qul lahu, nenda tena kwa Muhammad ukamwambie, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha kwenye umati wako, hatutokutendea kitu mbaya. Unalilia umati wako, inna sanurdika, sisi tutakuridhisha, fi ummatika, kwenye umati wako, wala nasuuka, hatutokutendea kitu mbaya. Nitakufanyia favor katika umati wako mpaka mwenyewe utaridhika. Hiyo ndo maana ikatajwa katika tafsiri ya hii aya, katika mambo aliyoandaliwa ya kumridhisha, atapewa nafasi ya kuwaombea baadhi ya watu wanaostahiki kuombewa katika umati wake. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi pia, likulli nabiyin da'watun mustajaba, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku alisema, maneno yake ndo ameyanukuu watu wa hadithi haya, wakasema, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, likulli nabiyin da'watun mustajabatun, kila mtume katika mitume wa Allah alikuwa na dua, kapewa fursa ya kuomba dua moja ambayo imejibiwa hapa duniani. Kama Nuhu kwa mfano aliposema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah akamsikiliza dua yake, akaambia basi tengeneza jahazi. Akatengeneza jahazi, nitawaangamiza kwa maji watu wako. Wakaangamizwa kwa maji kweli. Kaomba yalipomchosha, yamemfika hapa, kaomba. Kwa hiyo kila mtume kuna dua moja kaomba akajibiwa. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, kwa hiyo kila nabii aliopewa fursa hiyo akaitumia, kaitumia kwa maslahi ya hapa duniani. Ndio hiyo fataajjala, kaomba hapa hapa duniani akajibiwa.
Wa inni, lakini mimi mtume wenu, ikhtabatu da'wati, nimeiakhirisha dua yangu, fursa nilopewa mimi kuomba nimeiakhirisha, sitoomba hapa, sikuomba kwa manufaa ya duniani. Dua niliyopewa mimi, fursa nilopewa mimi ya kuomba, shafaati li ummati yaumal qiyama, nimemuomba Mola wangu aje anipe nafasi ya kuwaombea watu wa umati wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo yeye kaakhirishiwa, atakuja kuitumia fursa yake hiyo kesho kwenye maisha yajayo. Hiyo pia ni hadithi. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni mwingine Al-Khazin amesema, walula hamlu al-ayati ala dhahiriha liyashmil khaira dunya wal akhirah. Wal aula, Khazin anasema wal aula, tafsiri bora zaidi hiyo, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wal aula, tafsiri bora zaidi, hamlul ayati ala dhahiriha, ni kuibeba hii aya kama ilivyo maneno yenyewe inavyoelezea, dhahiri ya maneno yake, liyashmila khaira dunya wal akhirah, ili tupate kuingiza au kujumuisha pamoja kheri za mwahala mote muwili, ya duniani na ya akhira. Kwa tusiseme wala saufa hii ni kwa akhira peke yake. Kilicho bora Allah kasema wala saufa yutika rabbuka fatarda, na harfu saufa ina maana muda mfupi ujao. Ni sawa ukisema kesho akhira, lakini inawezekana hata hapa duniani. Allah kamwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, karibuni hivi Mola wako atakupa ambayo yatakuridhisha. Kwa hiyo inawezekana atapata mazuri ya hapa duniani kabla ya hayo mazuri ya akhera, na mazuri ya akhera wakati wake ukifika atapata pia. Kwa hiyo Al-Khazin anasema tafsiri bora zaidi hamlul ayati ala dhahiriha, ni kuichukua hii aya kwa mujibu wa maneno yake yalivyo, plain language. Karibuni Mola wako atakupa na utaridhika. Liyashmila khaira dunya wal akhira ma'an, ili ziingie pamoja kheri za duniani na za akhera. Kweli duniani alipewa mazuri, kaanza kazi yake kwenye mazingira magumu ya upinzani, maadui zake walikuwa na nguvu, lakini Allah halafu alikuja kumpa yeye nguvu, akawashinda maadui zake, akawatawala. Hiyo pia ni kheri, kwamba masumbufu na machungu aliyoyapata mwanzo yalikuwa yanatija baadaye, akaja akawashinda maadui zake. Pia inakuwa ina maana hiyo. Faqad atahu Allahu ta'ala, kwa hiyo Allah amempa mtume wake, Allah mtukufu amempa mtume wake fi dunia, hapa duniani, an-nasru wadhafru ala al-a'dai, hapa duniani kampa nusra na akawashinda maadui zake. Wa kathrati al-atba'i walfutuhi, pia katika kheri za duniani Allah akamkunjulia kupata wafuasi wengi. Kuna mitume wengine anakuja siku ya Kiyama akapata wafuasi wawili tu, mwingine anao 10 tu, maisha yote ya kazi ana watu 10, mwingine ana watu 100 tu, lakini yeye kapata mamilioni kwa mamilioni, kama si trilioni za watu. Duniani ni kheri hiyo kapata wafuasi wengi. Walfutuh, halafu kaanza na jimbo moja Madina, akapanua mipaka ya uongozi wake, akaongoza jimbo kubwa sana katika dunia hii. Wa ala dinihi, pia katika faida za duniani Allah ameinyanyua dini yake ikawa iko juu kuliko dini nyingine, ikazishinda dini ambazo zilitangulia kabla yake. Wajaala ummatahu khairal umami, khairi nyingine ya duniani aliyopata Allah amemjalia mtume wetu umma wake ni umma bora kuliko umma nyingine, umma wake ni bora kuliko umma wa Musa, umma wa Isa na mitume wengine walotangulia. Wa atahu fil akhirati shafaa al-amma, khairi za akhira amepewa fursa ya kwenda kuwaombea watu wote, yani watu waumini waliowafuata mitume wote waliotangulia.
watakwenda kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atawaombea watu walioishi wakati wa Adam, wakati wa Idrisa, wakati wa Nuhu, wakati wa Hud, wakati wa Saleh, wakati wa Ibrahim, wakati wa mitume wote waliotumwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo atakayepewa fursa ya kuwaombea watu wahesabiwe na mambo yao yaanze kupatiwa ufumbuzi, wa kulia aende kulia na wa kushoto aende kushoto. Hiyo ni kheri ya akhira. Wal maqami almahmud, na katika kheri za akhira amepewa nafasi ya maqamul mahmud. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, min khairi dunya wal akhira, katika kheri za duniani ziko nyingine ambazo hatukuziorodhesha hapa, na kheri za akhira ziko nyingi alizoandaliwa ambazo hatukuziorodhesha hapa. Kwa hiyo wala saufa yutika rabbuka fatarda, tafsiri yake kwa mujibu wa maneno ya Khazin, tuichukulie tu karibuni Mola wako atakupa mpaka uridhike, ili duniani yako atakayopewa na akhira yako atakayopewa. Thumma lamma wa'adahu bihadhihi alwa'di aljalil, halafu Allah baada ya kumwahidi ahadi hii tukufu mtume wake, dhakarahu bini'amihi alayhi, amemkumbusha neema zake alizomneemesha. Fi hali sigharihi, alipokuwa mdogo. Allah amemkumbusha mtume wake neema alizomneemesha alipokuwa mdogo, hajawa mtu mzima. Liyashkura rabbahu, ili kwa kuzikumbuka neema hizo azidi kumshukuru muumba wake. Faqala, Allah akasema, alam yajidka yatiman faawa, kwani wewe Mola wako si alikukuta yatima akakutunza? Wawajadaka dallan fahada, na Mola wako si alikukuta mpotovu akakuongoa? Wawajadaka ailan faaghna, na si alikukuta Mola wako masikini wewe akakutajirisha? Hizi neema zinahitaji muda kidogo wa kuzichanganua, manake ni kauli tata au tungo tata zimetumika. Sema nimekukuta yatima, sawa, tunajua kweli kazaliwa babake hayupo, hakumkuta, na kakaa na mama yake kama miaka 3 tu, mama naye akafa. Kwa hiyo akabaki mtoto mdogo yatima aliyekosa baba na mama. Hili halina utatanishi. Lakini kusema wajadaka dhalan, kakukuta mpotovu, inaweza kwenye akili ya mtu ikamjia kwamba kumbe mtume naye aliishi maisha ya upotovu. Haikuwa na maana ya kwamba aliishi maisha ya upotovu, lakini mazingira aliyokulia yalikuwa yana kila sababu ya kuwa yeye awe mpotovu. Allah akamuhifadhi na upotovu tangu wakati huo wa udogo, hakuingia kwenye mazingira ya kufanya huo upotovu. Na umasikini, wawajadaka ailan faaghna, kakukuta masikini akakutajirisha. Mtume hakuwa tajiri wa mali, lakini alikuwa ni tajiri wa nafsi. Alikuwa na kinaya, ni mtu mwenye kukinai kidogo alichonacho. Hakuwasumbua hata walezi waliomlea wakati wa udogo wake. Kila aliyekaa naye basi alikuwa anaona ni kiumbe au mtoto mwenye tabia za ajabu, kwa sababu kapewa utajiri wa moyo wa kukinai, kutosheka na kuridhika na hali aliyonayo. Kwa hiyo hapa bora tuakhirishe hizi aya kuanzia ya 6 mpaka mwisho wa sura. Tutakuja kusoma katika darsa inayofuata kesho. Itoshe hapa mwanzo aya zake 5 za kuanzia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wadhuha, ninaapa na mwanga wa asubuhi. Walaili idha saja, na ninauapia usiku unapotinga na kiza chake. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakuaga Mola wako wala hajakuchukia. Walal akhiratu khairul laka minal ula, na yajayo ni bora zaidi kwako kuliko haya ya mwanzo, yatakayokuja baadaye ni bora kuliko haya yaliyopita sasa hivi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na karibuni hivi atakupa Mola wako yatakayokuridhisha, utapewa mpaka utaridhika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kuna swali?
Huyo Abdul Kathir wanazuoni ni miongoni mwa masahaba
Hapana, Ibn Kathiri sio miongoni mwa sahaba wala si tabiina, ni watu waliokuwa na bidii kubwa ya kusoma, elimu yao ikawa juu, tunajivunia kazi walioweka. Watu wa zama hizi hizi za karibuni karibuni. Ibn Kathiri sio sahaba wala sio tabia aliyeishi wakati wa masahaba. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Tumekumbushana mashehe sana habari ya